Jambo, habari ya leo. Moyo wangu namshukuru Mungu tena. Masaa mengine ya jioni ya Alhamisi hii, mchana wa leo, napenda nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa ajili yenu pia na kwa ajili ya kazi njema ambayo Mungu anaifanya maishani mwetu. Basi leo ninataka nikufunze jinsi vile wewe mwenyewe unaweza kutengeneza sabuni ya kibiashara. Kuna sabuni nyingi za aina ya kibiashara, lakini hii ni mojawapo yenye nitakusaidia kutengeneza kwa sababu material yale wewe mwenyewe unaweza yafikia, na jinsi ya kutengeneza si ngumu. Wacha nikufundishe, utaona vile utaitumia hiyo biashara. Unataka kuvuta watu kwa biashara, unataka watu waje kwa biashara. Sasa hii message ni yako. Una biashara mahali unafanya, una kanisa mahali unataka watu waje kanisani, basi hii nitakupatia na itakuletea faida. Jambo la kwanza lenye utafanya, tafuta kuku. Kuku wa kike au wa kiume, yote ule jogoo tafuta, alafu kisha tafuta mchinje. Chinja jogoo. Alafu utatoa ndani ile maini inaitwa gizzard kwa Kizungu. Kiswahili sijui inaitwaje. Sasa ile gizzard ambao utatoa pale ndio unataka. Hiyo kuku sikule. Patia jirani, patia mtu mwingine akule. Si kwamba unamtega kiuchawi. Ni vile hautakani kuikula kwa sababu unatumia hiyo gizzard kwa masuala ya kiroho. Kwa hivyo hautakani kuikula. Kuna watu nimeadvise hata unapochukua maji ya nazi, unataka kuifanyia mambo fulani ya kiroho, usikule nazi. Hiyo nazi unaweza patia tu wengine ama ukatupa. Haitakani ukule. Sasa ni nini utafanya? Ukishapata ile gizzard, tafuta ile nyungu ya kupikia ile ya kienyeji ile. Sasa fungua hii gizzard, alafu ile mchanga wake uko kwa hiyo gizzard, mwaga ndani ya ile nyungu. Tafuta kitu ya pili, mahali ambapo unafanyia biashara fagia, chukua mchanga, mwaga ndani ya nyungu. Hapo nje mahali ambapo unafanyia biashara fagia pia, chukua mchanga, mwaga ndani. Nenda uweke hiyo nyungu kwa jikoni, akaipike ikakuwe vumbi kabisa. Ikakuwe vumbi majivu kabisa meusi. Yataugua, yatakuwa mavumbi kabisa meusi, yatakuwa yakuwa ya ni. Basi ukishafanya vile, jambo la tatu lenye utafanya nitafutia kitu ambayo inaitwa sabuni. Nenda kanunue sabuni ya chaguo lako mwenyewe. Chaguo ya sabuni ya Lux, sabuni ya yoyote ile ambayo utataka, iwe ni ya Omo, iwe na nini, lakini vizuri kununua hizi za kuoga. Sasa uje uchanganye na yale mavumbi, uchanganye, uchanganye. Ukishafanya vile, ukishachanganya, tumia maji ya nazi kuchanganya. Ukishachanganya vile itakuwa ni sabuni, uanze kuiombea na kuiogea kila siku. Utaona watu wakiongezeka kwa biashara yako. Hiyo kitu ni crowd puller kubwa, inaweza leta watu, Mungu akaitumia kuleta watu kanisani, kuleta watu kwa biashara yako, kufanya biashara yako iende mbele. Hii ni crowd puller na very simple. Nimekupatia very simple, haina masharti mengi. Nenda kajaribu hivyo, utakuwa na ushuhuda wa kunitumia. Mungu akubariki, akupe neema na kutetee. Lolote ufanyalo, Bwana akumbuke maisha yako. Nawakaribisha nyote katika huduma zetu, ibada zetu za kesho. Tuna ibada hapa upande wa Mombasa Likoni. Wakaribisha katika flat maeneo za Sinai hapa, flat hapa, tuko hapa Kingdom Champion Ministry, nyuma ya ile ofisi ya vijana. Basi hapo ukishuka hapo utatupata. Tuna ibada zenye nguvu, na pia nawakaribisha kwa mkutano mkubwa wa Injili unaokuja tarehe 16 mpaka tarehe 19 mwezi unaokuja. Takuwa hapa na wahuduma mbalimbali na watu wa Mungu, waimbaji wa mashuhuri kama Rose Muhando atakuwa hapa na kuperform nyimbo zake katika kubariki watu. Mungu awabariki. Karibuni nyote. Bwana Yesu awabariki, awape neema. Asante.